DERBY YA KARIAKOO, hadithi ambayo hakufanikiwa kuiandika Adam Shafi kwenye riwaya ya Vuta Nikuvute. Simulizi yake haikuwahi kuguswa kabisa na Hussein Tua katika kitabu cha Mfadhili. Asingeweza Shaban Robert kumaliza wasifu wa dabi hii kama alivyofanya kwenye kitabu cha wasifu wa Siti binti Saadi. Thamani ya DERBY YA KARIAKOO haijawahi kumithilishwa na dhahabu inayochimbwa Geita wala almasi inayochimbwa Mwadui. Labda inaweza kuwa sehemu ya kivutio cha utalii kama ulivyo mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro, au Ngome Kongwe na misitu ya Jozani kule Zanzibar. Hii ni dabi ambayo siku zote imekuwa na ladha ya kipekee, na leo unashuhudiwa ukurasa mwingine wa hadithi tamu ya DERBY YA KARIAKOO, timu mbili ambazo zinabeba taswira ya soka la Tanzania, taswira ambayo imekuwa ikiangaza Afrika Mashariki na Kati na imekuwa ikimulika na kulipendezesha soka la Afrika. Moja kwa moja kutokea uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Hapa ndipo inapopiganwa vita ya kusaka alama tatu za ligi kuu ya NBC kati ya miamba miwili kutoka Kariakoo. Unawazungumza wananchi Young Africans ambao leo wamekuja kama wageni na wenyeji wao wakiwa ni watani wao wekundu wa Msimbazi, Simba. Hivi ni vibweka na mbwembwe ambazo unaweza usivipate kokote pale duniani isipokuwa katika soka la Tanzania pekee. Unaweza usivione popote isipokuwa pale timu hizi mbili zinapokutana na kuumana katika viwanja na michuano mbalimbali. Mashabiki wake wamekuwa na hisia tofauti, na hisia hizi hubadilika kadri muda unavyozidi kwenda, kadri dakika zinavyosogea. Pengine nyoyo hupiga kwa mapigo tofauti, pengine macho huona vile ambavyo havionekani kwa kawaida. Mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wote wamekijia kile ambacho wanaamini timu zao zinaweza kuwapa katika dakika 90. Lakini siku zote katika DERBY YA KARIAKOO hakuna anayeruhusiwa kuja na matokeo mfukoni, hakuna anayeruhusiwa kuja na matokeo mkononi. Yametokea mengi ya ajabu, lakini jambo zuri na la kuvutia ni utayari wa timu hizi kutoa burudani kwa wapenzi wa soka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika na duniani kwa ujumla. Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, pembezoni mwa bahari ya Hindi, pembezoni mwa ufukwe wenye mchanga wa kuvutia, ndipo inapochezwa dabi hii. Match Commissioner Osuri Kasuri akiuingiza timu hizi mbili katika dimba hili kuzisaka alama tatu muhimu, kutafuta ubabe na umwamba, ufalme ambao haujawahi kumpata mwenyewe anayeumiliki kwa 100%. Hii ni Mbweni na hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, mahala ambapo miamba miwili ya soka la Tanzania leo inakwenda kutunishiana pembe, inakwenda kuoneshana ubabe, inakwenda kuoneshana umwamba. Bahati iliyoje kwa Watanzania na wapenzi wa soka kushuhudia DERBY YA KARIAKOO mara mbili ndani ya siku 4 baada ya kupiganwa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Leo inapiganwa katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, katika mandhari tofauti kabisa na ile ambayo imezoeleka. Kwa mara ya kwanza uwanja huu utashuhudia burudani ya DERBY YA KARIAKOO katika ligi kuu ya NBC.
Kirato wa mchezo ni Hamza El Farik, mwamuzi kutokea Morocco, kwa faida miongoni mwa wale waamuzi wachache ambao wataenda kuchezesha kombe la dunia akiwa kama msimamizi kupitia VAR, ni miongoni mwa watu ambao watakuwa hapa. Ni Simba Sports, hapa ni nyumbani kwao Kinondoni, lakini mtaani Mbweni 836 KJ, kambi ya JKT. Na hawa ni Young Africans ambao ni wageni hii leo, wanakuja hapa wakiwa vinara wa ligi kuu, wanakuja hapa wakiwa wanaongoza kwa gap ama tofauti ya alama 5, wakiwa wanatafuta ubingwa wao wa 5 mfululizo.
Mwamuzi kutoka nchini Morocco, mwamuzi ambaye amevaa beji ya FIFA tangu mwaka 2023 na amechezesha mechi tatu za AFCON chini ya miaka 17 mwaka 2025.
Ikiwemo mchezo wa robo fainali uliomalizika kwa Burkina Faso kushinda magoli 6-1 dhidi ya Zambia Aprili 10 mwaka 2025. Leo hii inakwenda kujibiwa ile iliyoulizwa muda mrefu, ni rangi gani itakwenda kutawala katika jiji la Dar es Salaam? Rangi gani itakwenda kutawala katika soka la Tanzania? Rangi gani itakwenda kutawala katika kusaka taji la ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2025-26? Dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza ikichezwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Pwani, Dar es Salaam. Zipo nchi nyingi barani Afrika, lakini kwa sasa macho yanaelekezwa katika soka na katika ardhi ya Tanzania. Ipo mikoa mingi Tanzania, lakini kwa sasa macho, akili na kila kitu vinaelekezwa katika mkoa na jiji la Dar es Salaam, bali na kuwa na wilaya nyingi, lakini kwa leo tupo Kinondoni, Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Gora, niko na sauti ya mamlaka James Samuel katika kusherehesha dabi hii ya Kariakoo